Asante. Yaani sijui hata nikwambie.
Kwa nini?
Yaani kwa penzi ulionipa leo, haijawahi kutokea mvulana yeyote akanipatia kama penzi ulionipa wewe.
Hata mwenyewe pia uko vizuri. Pia nimependa sana.
Bwana, hebu acha kunisifia sana. Anaweza mtu akapita hapo akasikia, alafu wakaja wakawa wananisumbua.
Usijali mpenzi wangu. Wewe ni wa kwangu na mimi ni wako.
Usione kwamba nilikuwa ninakuzungusha, amna. Mimi nilikuwa nataka nikupime tu kwamba ni sahihi au sio sahihi. Lakini kwa penzi ulionipa leo nimejiridhisha mwenyewe kwamba ni kweli unanipenda. Penzi lenyewe tu linaongea. Lakini kwa penzi ulionipa leo nimeamini kweli unanipenda.
Sasa nimefurahi sana pale. Hii yote kuzidisha upendo wangu kwa kwamba kweli nakupenda. Na bado nakuhitaji, nitazidi kupenda sana. Wewe ndio furaha yangu mimi. Yaani sipokuwa nawe mwasi wangu da nakosa amani kabisa. Sijui umenipa nini.
Na kuahidi kwamba nitakuwa peke yako. Na kuhusu swala sio la kulia, kuumia, yote sahau. Yaani tuseme mwaka huu kwako ni wa furaha tu. Na nakuahidi nitakuwa wako.
Basi nafurahi.
Nitakuwa peke yako. Kwangu wewe ni kama ua la moyo.
Oh, asante sana.
Aya, sisemi sana, maanake sije nikakusifia sana kupata bibi.
Unanidekezo mpaka nijisikia raha.
Amna. Bye.
Asante. Tunanunua.
Niambie.
Okay.
Yaani katika siku ambayo nimefurahi, leo nimefurahi sana.
Kweli.
Sana. Kwambie.
Haya bwana.
Na hapa kilichobaki hapa, fanya mpango tushie, tuchome chome ubani.
Yaani siku hiyo wale wa Mbeya sasa watakoma kulinga siku hiyo, nitajishaua mimi.
Sawa, siku ndio kutoa barua kwenu, ila itakuwa kama surprise, sitakwambia.
Kote kuniambia.
Hiyo ni surprise, utastukia tulipo nyumbani kwenu pale na mshenga wangu.
Aya, mimi naisubiria kwa maana hapo uliponiambia na kitete juu.
Kweli?
Eh.
Sawa, usije ukakosa kulala bure.
Nitalalaje? Yaani siku ukija kuniambia ndio umekuja pale nyumbani, yaani umeshatoa barua. Yaani silali nyumbani siku hiyo. Yaani kwako.
Ah, kwa maana yake ni siku hiyo hiyo.
Sasa chelewa nini?
Mama umechangamka.
Unaambiwa chelewa kutemwa na sio wako mzuko kasi.
Ah, mimi kusema kweli hata kuchelewa utanikuta. Sio unajua kwako sitoboi.
Utoboi, ungekuwa utoboi wewe.
Nini?
Wakati unanichiti mpaka mwenyewe naona.
Wewe uchiti na nani?
Na wewe demu wako gani si mpaka ajitangazia ndoa?
Nani?
Sio Kala.
Yaani katika mtu ambaye sitaki hata kumsikia, huyo unamtaja sasa hivi. Na ukitaka tugombane sasa hivi hapo, rudia kumtaja.
Leo ya.
Angel. Da Angel. Angel. Angel.
Umechoka kaa ndani?
Eh, basi baba. Sitomtaja tena. Sawa.
Mbona nilivyokutajia hivyo umemind sana.
Ah. Yaani nikisikia jina mimi napoteza mudi kabisa. Kwa sababu najua mimi kilichotokea na alichokifanya. Kwa hiyo nakwambia mimi sasa hivi wewe ndo mkali, yani ndio kila kitu kwangu. Sitarajii kwamba eti nitakuja kuumizwa tena na wewe.
Yaani leo
Leo Ijumaa.
Hapa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nitakutana wiki nzima.
Kweli?
Eh, yaani nakupikia mimi, maji ya kuoga nakutengea mimi, kila kitu nakufanyia mimi.
Acha.
Yaani utanenepa.
Mimi sitaki kunenepa.
Sio kidogo tu.
Sema hapo ni swala la kujipanga sasa. Kama umeniambia Jumatatu nakuja, nijipange. Sio tena muda wa kula kula.
Tunajua mpenzi wako unapenda nyama.
Tauponza wewe endelevu.
Jamani, tena ndo uponza nini?
Sasa nakwambia kweli, wewe ndio unapenda nyama, tutauponza.
Yaani sasa mimi kweli jamani, nakula maharage na mwili wenyewe nilokosa.
Wewe unataka kunenepa.
Sasa
unataka kunenepa uenda.
Ah, mimi nataka ninenepe kidogo.
Ah. Haya bwana, ila ninenepe usinenepe kama Brother Chris.
Ah, sitaki.
Basi sawa, kwa hiyo unaondoka saa ngapi sasa hivi au baadaye?
Naondoka sasa hivi. Si unajua tena. Nyumbani mambo mboga mboga lazima ndio kupika.
Sasa na nini? Mdogo wako si yuko kivuruge hivi?
Ah, mdogo wangu mwenye mambo mengi vile wewe. Wewe acha tu.
Poa.
Aya, kwa nikajiandae mimi niondoke.
Hapo.
Nakupenda.
Nakupenda.
Amna kwanza cheke cheko la kishetani mie.
Ucheke la kimalaika na ubavu.
Mimi nimefika hapa. Ite, ite mama. Toa sauti yote. Angel, Angel, wekulwa, wekulwa. Mama kimya. Mie tena. Utasema kama nataka kuiba. Umetoka?
Kwa mdogo wako yaani mdogo wangu nani wa kukaa kaa sana ndani muda wote. Na mimi nilifungiwa pia kama ulivyomfungia mtu.
Hey! Wivu tena. Kisokolo kwinyo.
Kwa nini jamani? Kwa ndo hivyo shoga yangu. Mimi niambie.
Mimi kama shoga niende kwa dada yangu, kipenzi changu. Tukapike, tubwabwaje yenyewe. Hey, nafika hapa. Oho. Chada. Wewe na nani? Huku mama. Yaani nimekuja hapa nimekaa sana. Ite kosja. Wewe zamu yako sasa. Uje kwangu. Huku mamangu.
Haya yote. Kesho ndio napikia, nisijue napenda nyama.
Kwa hiyo mimi ndio kuchoma kwa bwanako.
Ah, nenda zako huko.
Ila usijali. Si unajua baba mpenzi yuko simu moja tu. Akisikia shemu wako anakuja, hata usijali. Ukitaka makange wewe tu. Au nikupikie mchemsho wa samaki.
Ah, ni yangu nyama. Samaki niwachie maji.
Asante sana.
Haya, wewe kama usipoolewa na mimi.
Hey, hizo sio shida zangu shoga yangu. Nenda ndani kwako kwa heri kakipoze. Maana naona hapo.
Sawa, kesho.
Poa poa.
Vipi ndugu yangu?
Ambie mzee.
Kama kawa.
Kama kawa, nipe ripoti.
Fresh niambie.
Fresh.
Naona kitambo sana ndugu yangu.
Ah, si unajua tena mitikasi yetu Bongo hapa.
Au vipi?
Nipe ripoti.
Nilikuwa sikuoni, uliingia wapi mzee?
Niingia Bongo mara moja hapo.
Da. Sema haina mbaya mzee. Kuna jambo linanitatiza nilipokuona hapa, ngoja nikushirikishe mzee.
Bwana, unajua mitikasi zangu mimi za wanawake.
Umeshaanza mambo yako.
Sasa unacheka nini?
Hapo hebu niambie.
Mitikasi zangu za wanawake. Jana nimetulia zangu nyumbani. Nikasema ngoja nianze mchezo wangu. Nikampigia shemeji yako Clara. Nikampigia simu Clara, nimuelekeza, kaja mtaani pale. Mzee wakati anafika anaingia ndani tu. Yaani mwili ukafa ganzi ghafla. Nikasema labda ni jambo la kawaida. Haya, nataka nianze kumpa huduma sasa. Nashangaa mazingira hamna kitu ndugu yangu.
Acha masiala.
Sasa mimi nakutania kaka.
Usitaki kuniambia kwamba jogoo kashindwa kupanda mtungi?
Kaka, yaani mimi mpaka nimeshangaa. Sasa cha ajabu sasa. Nikasema ngoja nimpigie mwali mwingine. Nikamchukua ngola nikavuta. Napiga simu imeita imepokelewa, nikampanga mchumba mwingine kaja. Alipofika yeye, aka.
Yaani mbona nashinda kuelewa rafiki yangu. Sasa hapa rafiki yangu wewe unapata picha gani? Kwamba huyu wa mwanzo jogoo ameshindwa kupanda mtungi na huyu wa pili mambo yameenda yente kabisa fresh. Yaani kiuasilia hapa unapata nini katika akili yako?
Kaka, jana nimetafakari sana. Nimejiuliza sana kwa nini imekuwa hivi na wakati mara kwanza, yani mwanzoni haikuwa hivi. Lakini sikupata jibu sahihi wala sikupata picha ile swala liloendelea pale. Ndio nilikuwa naelekea hivi kwa Brother Chris, sema kwa sababu nimekutana na wewe mwanangu sana nikasema nikushirikishe.
Anyway, wazo langu kubwa ni kwamba huyu mwingine wewe achana naye. Kwa sababu ni nini rafiki yangu? Wewe ni rafiki yangu zaidi ya ndugu. Na sihitaji uje uzalilike. Yaani huku unapokuendea sasa hivi utakuja kuzalilika mchana kweupe. Kwa sababu unajua wanawake waga wana tabia ya kuambiana. Unaweza ukapita sehemu unajikuta wewe bonge la dume shababi, unapita kumbe mwenzio kashakumwagia sifa zako za ovyo kama hizi. Unanielewa? Na mimi hiyo issue mwanangu sitapenda ije ikukute. Kocha msingi mimi nachoona wewe kama vipi wewe achana naye. Kwa huyu Sophie wewe endelea naye. Sababu wewe pata picha, amefika yeye jambo halijaenda. Kaja Sophie mambo yameenda. Unadhani kuna nini hapa?
Kweli kaka.
Cha msingi fanya hivyo ndugu yangu. Utakuja kunikumbuka siku moja.
Sema nini kaka? Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Nitalifanyia kazi ya wazo lako.
Basi poa.
Kaongea naye tutasomana.
Au sio?
Eh.
Fresh, mimi napita zangu hivi.
Poa.
Niambie.
Shwari vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Nimekuita pembeni hapa mara moja. Kuna ujumbe wangu nilimtoa mdogo wangu Clara. Kakufikishia sijui?
Nimeupata.
Ah, sawa. Sasa kutokana na muda wenyewe umeenda sana. Sijajua sasa umepokea vipi ujumbe wangu.
Nilishaongea na mdogo wako. Nikamwambia kwa ngoja niongee na bibi yangu.
Ndio.
Unajua mimi nakaa na bibi yangu.
Naelewa.
Kwa hiyo lazima kila kitu nimwambie.
Sawa. Lakini kumbuka kwamba jambo hili niko stress nalo sana. So nilikuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, lakini ndoa yangu ilikuwa ni ya shida sana. Nilipitia mazito. Umeona bwana. Kwa hiyo nimekupeleleza nikaona wewe ni mwanamke sahihi kwangu. Nikakuwa mdogo wangu afikie ujumbe wangu. Kwa hiyo mimi nakuomba sana. Ongea na bibi yako vizuri. Hakikisha kwamba jambo liende sawa.
Sawa. Basi mimi nawahi, maana hapa nimekuja tu mara moja, bibi amenitoa dukani.
Ah. Basi sawa, ndio hivyo. Ila jaribu kufikiria kwa makini sana.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe ndo unawahi sasa.
Eh, mimi ndo naondoka.
Ah, sawa, haina shida.
Haya, bye.
Hapo.
Karibu. Ah, Neli.
Hivi hapo mzee.
Kama kama mzee niambie.
Fresh, vipi harakati?
Fresh, nilikuwa naangalia mkeka wangu hapa bwana da.
Tayari kashabeba kanji.
Ah, wanangu sasa hivi sio kuendekeza kabisa. Vipi lakini fresh?
Ah, fresh ndio.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Ah, kama si wazo hizo mikeka ni kuna jambo linanichanganya ndugu yangu, yani mpaka nimejishangaa kwa nini imekuwa hivi.
Jambo gani tena?
Jana bwana ndugu yangu, nimekaa zangu pale mtaani. Nikasema nimemisi penzi Clara. Nimcheki kwenye simu, nikamcheki. Kweli mchumba kaelewa, akatokea mtaani bwana. Sasa ndugu yangu kafika pale, tuanze huduma. Mwanangu, jamaa kanisaliti. Jamaa kanisaliti kagoma kabisa anapoinuka ndugu yangu.
Ulikuwa unaumwa au ilikuwaje?
Kaka mimi nipo fresh, fresh kabisa, nipo fresh. Yaani nilivyokuwa jana ndo kama nilivyokuwa sasa hivi hapa.
Ulikunywa maji ya kutosha?
Ah, mzee tena unaniambia mimi tena kuhusu maji?
Vijana au ulijidunga mambo yako naye?
Kaka, mimi situmii ndugu yangu, situmii kilevi chochote, situmii madawa aina yoyote. Ila sijajua jana ilikuwaje kuwaje. Yaani mpaka nimeshangaa.
Sema kwenye hilo unaloongea unajua kama napata picha hivi.
Picha gani?
Unajua jana katika niko kwenye mitikasi yangu. Sawa bwana. Ghafla nikaona na huyo Clara. Kumuona nikasema ngoja nimfuatilie hivi. Lakini kadri nilipokuwa namfuatilia nikaona sasa cha ajabu kilichokuja kunishangaza, nikaona ameingia kwa Matiga. Sasa nikibebanisha hivi vitu hivi, maneno yako unavyonielekeza na haya ambayo yapo, kama napata picha hivi.
Ameingia kwa Matiga.
Ameingia kwa Matiga ndio.
Matiga wewe unamjua mimi.
Matiga ndio, yani Matiga maana yake nakwambia Matiga, Matiga. Anaingia kwa Matiga. Tena mimi kwa macho yangu umeona? Haya hapa, haya. Namuona pale anaingia. Tena nikasema hapa uongo. Nimefikisha kabisa mzee, naangalia hivi namuona kweli. Ni Clara anaingia kwa Matiga. Nikasema imekuwaje, mbona kuna vitu ambavyo mwenyewe vilikuwa vinaniconfuse. Sasa unaniletea hizi habari zako za kusema kwamba jana umeingia afu gojo. Kama napata picha hivi ujue.
Kwa staili hii maana yake unavyonielekeza ile swala maana yake napata picha kwamba watakuwa yeye na bwana wake wamenichezea.
Ah, mimi sisemi hivyo wala sijui. Ila yawezekana maana alipokuja kwako. Sawa bwana, alipokuja kwako wewe umeshindwa kazi mzee. Si unaelewa, wewe umeshindwa kazi. Kwa akampelekea fundi afanye kazi.
Umesikia brother Grace? Yaani kichoniuma mimi kwamba yule mwanamke sio mara ya kwanza nakutana naye. Na mbona mara kwanza nilikuwa nakutana naye, yaani hizo siku za nyuma ilikuwa safi. Yaani kwa nini nimeshindwa? Yaani jana nimeshindwa alafu yeye akashindwa kunielewa.
Ah, hamna. Yaani yawezekana. Ila mimi simsemei sana mwanamke. Kwa mwanamke hapana. Si unaelewa? Kwa sababu unakumbuka kuna siku niliwahi kukwambia kwamba unataka kumuoa Clara. Na pia nikaona na Matiga. Yaani unajua kuna story fulani ambazo zipo hapa katikati sizielewi mimi mwenyewe pia. Lakini kitu hiki kimoja, kuwa makini mzee.
Sawa brother.
Si unanielewa? Kuwa makini. Yaani ili swala usiichukulie poa, jaribu kulifuatilia kiundani zaidi.
Ah. Kweli mbombo ngafu.
Ubaya ubwela mzee. Si unaelewa?
Mzee. Ula msamba mbele yenye miaka mingi hatujafilimba ule.
Mimi nilikwambia ndugu yangu hao wanawake hao wanawake hawaeleweki. Mimi nilikwambia siku ile bwana. Si unanielewa?
Poa brother. Haina noma.
Mwanangu, ila nini? Ishi na watu vizuri.
God damn.
Udogo bwana mambo yake. Yaani kitu ambakuta mademu tu anahangaika mademu tu. Angalia kicho mlamba sasa. Kafie huko mbele.